Tafadhali chukua kwenye kabati. Chukua kwenye kabati tafadhali.
Mbona umesema uko nafikiri toi eh? Hiyo ni kazi ya kwanza, lakini nimetumwa pesa pamoja na kukuua wewe. Lakini sasa ninakuacha kwa sababu unachotakiwa kufanya, takiwa uondoke mbali na mji, uende ukatibiwe huko. Endapo usipofanya hivyo, nitarudi kutekeleza kazi ya pili. Umenielewa?
Sawa, sawa.
Oya, vipi tayari?
Ya, tuondoke eneo hili haraka sana.
Umefanya kazi nzuri sana. Na bosi akashanipatia mzigo wako. Akaniambia kama utafanya vile ambavyo aliagiza, basi nikupatie kabisa mzigo wako.
Okay, sawa sawa.
Sasa utanikabidhi hiyo bastola pamoja na hizo nguo. Utavua utaniachia mimi hapa. Lakini pia sitokusindikiza. Tutafuta usafiri mwingine, maana mimi itabidi nitoke nielekee nyumbani.
Ya, nimekuelewa.
Kingine nakutaka uwe makini sana. Hizi kazi ni za hatari sana. Za kutaka sana uwe msiri. Maana kama utabobaja bobaja na kwa ujinga ujinga wako kutuingiza sisi hatiani au katika matatizo, sisi pia tutaweza kukuelewa. Kwa hiyo jilinde wewe na pia utulinde na sisi. Sababu kama ukifanya ujinga ukaingia katika matatizo, sisi tuweze kukuacha hai. Pengine tukakushambulia au tukakupoteza kabisa ili kufuta ushahidi. Kwa kuwa makini sana.
Sawa, nimekuelewa, lakini kuwa na amani juu ya hilo.
Anyway, unaweza kubadilisha hizo nguo ukanikabidhi hiyo bastola.
Vipi? Kuna nini? Mbona upo katika hali hiyo?
Wewe acha tu. Nimepigiwa simu muda huu kwa bosi Mashaka kavamiwa na majambazi. Amepigwa risasi na hali yake ni mbaya sana.
Usiniambie. Mungu wangu.
Ndio hivyo. Yaani hata sielewi inakuwaje. Wacha pakuche tuone kitakachoendelea. Kwa maana yake hata ofisi hatutaweza kufungua kabisa.
Pole sana rafiki yangu. Kikubwa tumuombe tu Mungu aweze kurudisha uhai wake.
Kabisa. Tuombe tu Mungu.
Mpenzi wangu Maureen, nimeanza kazi ya kutafuta pesa ya matibabu yako. Japo natumia njia haramu, ila utanisamehe. Kikubwa niweze kukuona tena ukiwa mzima, mwenye afya njema, na sijui nitatoa damu ya watu wangapi, ila ninachojua kwenye vita yoyote lazima damu imwagike ili kuweza kuwalinda wengine.
Bosi, nafikiri yule kijana anatufaa. Unaweza kumpa kazi rasmi.
Uko sawa. Wacha Makoe afike, sababu tumemwagiza kwenda kuangalia kama kweli Mr. Mashaka kafariki.
Ila tayari Po alishathibitisha kuwa kwamba Mashaka ameshafariki.
Tunatakiwa tuwe na watu zaidi ya mmoja ambao wanaweza kudhibitisha na kusema kuwa taarifa hizi ni za kweli. Acha Makoe afike, sababu nimemwagiza kwenda msibani.
Sawa bosi. Ila ule mzigo alioleta Po nimesha hesabu na nimepata kama ilivyokuwa. Nimepata milioni 175.
Sawa. Na pesa leo tuzulumu Mr. Mashaka milioni 155. Ina maana kwamba tumepata faida milioni 20. Punguani kabisa. Alizani mimi fala, si ndio? Sasa kuna kazi nyingine inakuja. Hii itabidi wafanye watu watatu na sio mtu mmoja.
Kazi gani tena hiyo bosi?
Kuna jamaa wanamuita Matias Shegela. Huyu ni Msukuma. Anaishi Kaliwa. Ana utajiri wa ng'ombe zipatazo 20,000 na ana mtoto wake ana umri wa miaka 11. Anasoma darasa la 5 katika shule ya Rocken Hill. Lakini pia ana dereva wake huwa anamwagiza pindi shule zinapofungwa kumwendea mtoto na kumleta nyumbani. Sasa nahitaji pindi anapomwendea mtoto na kumleta nyumbani tumteke, na hatuwezi kumwambia Matias aweze kutupatia kiasi cha pesa. Najua Matias hawezi kugoma kwa sababu yule mtoto ndio roho yake. Nadhani umenielewa.
Sawa bosi, nimekuelewa vizuri tena barabara.
Sawa, vizuri. Nimekueleza ujue hivyo. Ikifika wakati Nitakwambia wapange vijana kuingia mzigoni. Na huyo kijana kama tutakuwa naye katika hii kazi, mwambie tutampatia milioni 7 kama atafanya jinsi tutakavyotaka.
Sawa boss. Nimekuelewa vizuri.
I say, kama nilivyokuwa nimeota ndivyo imekuwa hivyo.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sasa duka limefungwa na tumeambiwa tutafute kazi sehemu nyingine, na kwa wale wote ambao wanamdai marehemu watapewa pesa zao ndani ya wiki moja.
Du. Sasa utafanyaje?
Natakiwa kutafuta kazi sehemu nyingine. Vipi kule ulikwenda kutafuta wewe kazi? Uweze kuongea nao nikapata na mimi?
Ndugu yangu, kusema kweli kule nafasi zimejaa. Maybe niendelee kutafuta sehemu nyingine. Nikipata basi nikujuze.
Basi sawa, tashukuru sana ndugu yangu.
Lakini David ndugu yangu, kuna jambo moja nataka nikwambie.
Jambo gani tena hilo ndugu yangu?
Siku mbili hizi au tatu mimi nahitaji kuhama hapa nyumbani kwako. Nahitaji niende nikapange. Maana kuna vipesa kidogo bosi wangu amenipatia ambavyo naweza nikalipa kodi pamoja na kununua baadhi ya vitu.
Lakini rafiki yangu, tangia uanze kazi ndo na siku 3 tu. Kwa nini usingefanya hata miezi 3 ndo katafuta hicho chumba?
Najua, lakini usinifikirie vibaya. Msaada ulioonyesha kwangu ni mkubwa sana. Na ukizingatia sisi ni wanaume, acha tupambane. Kwa hiyo kwa swala mimi kuwahi kupanga, ondoa shaka kabisa. Acha nini nikapambane kama mwanaume shupavu.
Basi sawa, na umeamua kutafuta maeneo gani hicho chumba?
Ni prefer kutafuta maeneo ya Kanyenye hivi au National.
Hivi kwa nini yule mtu hakuniua na alitumwa afanye hivyo?
Hata mimi nashangaa na siamini. Na hata sikuweza kufanikiwa kumfahamu ni nani.
Ila naamini atakuwa ni Mr. Regan tu.
Regan huyu huyu?
Valley, huwezi kuamini. Bosi amefurahishwa sana na kazi ambayo umeifanya juzi. Na tena amefurahi na ameahidi wewe kujiunga na sisi.
Ha! Kweli? Acha masiala yako bwana.
Huwezi kuamini. Na wiki ijayo kuna kazi nyingine kubwa zaidi ya hii na yenye pesa nyingi sana kuliko ambayo umefanya juzi.
Unajua po kuna muda wa masiara. Eh? Na unajua kabisa ndugu yako ukinitajia swala la pesa mpaka mapigo yangu ya moyo yanabadilika. Haya, hebu nipe hilo dili sasa.
Ndiyo mke wangu. Sikukwambia hapo mwanzo, lakini mara mwisho Regan alinitamkia maneno mabaya sana.
Na ukakaa kimya, hukwenda hata kutoa taarifa polisi.
Ilikuwa ni ngumu sana mke wangu. Unajua Mr. Regan alinipa mzigo wa simu pisi 2800 ambao wenye thamani ya shilingi milioni 155.
Taratibu. Usiwe na haraka. Jambo liko taratibu. Ujue mimi nadhani kwamba wasaa ukifika wao wahusika watakwambia. Nimejaribu kuibia siri kidogo tu ambayo nilikuwa naifahamu. Lakini mengi zaidi wanafahamu wenyewe, watakwambia wakati ukifika. Tuwasubirie wao.
Yeah. Basi sawa, acha tuwasubiri wao wenye vitengo vyao. Lakini nilikuwa na jambo moja nataka nikwambie. Mi bwana, pale kwa ndugu yangu nataka nihame.
Kwa nini tena?
Po. Maswali gani unaniuliza hayo tena? Wewe unajua mimi nafanya kazi haramu. Wakati huo yule bwana hajui chochote. Wewe uone kama hivi haiwezi kuniletea shida.
Hiyo unazungumza ni point kubwa sana.
Na hata mimi nikitizama pia nitaka hata baadaye nije nikikushauri pia pale sio pazuri kuendelea kukaa. Lakini anyway, kichwa changu kimevurugika sana na kazi ya juzi. Na mimi hata wewe utakuwa vile vile. Tukipata muda tukaenda kukaa sehemu tukaenda kurefresh. Then itakuwa poa zaidi.
Hapo umeongea point. Tena umeongea point ya msingi sana. Fanya chafu tuondoke.
Sasa hapa nivute t-shirt hapa.
Na ile pesa ndio ile tuliojengea guest yetu. Na nilijua ningempa pesa kidogo kidogo mpaka ikamilike, lakini ghafla mambo yakabadilika. Na ndipo Mr. Regan aliponifuata na kuniambia kwamba ananipa wiki moja, na nisipopatia hiyo pesa basi atajua nini cha kunifanya. Na kama unakumbuka, wiki iliyopita tulipokea pesa ya shemeji kwa ajili ya ujenzi wa apartment. Wakati naifuata nahisi Mr. Regan alijua hilo, ndipo alipoagiza vijana kunifuatilia. Japo yeye alikuwa ananidai shilingi milioni 155, lakini nashangaa wamechukua pesa yote shilingi milioni 175.
Sasa kwa nini yule bwana ametutaka tujifiche kwa muda mrefu? Vipi, unamfahamu?
Mke wangu, ni swali ambalo hata mimi linanisumbua sana. Kiukweli hata mimi simfahamu na sijui kwa nini, lakini cha msingi ni kwamba tumeshatengeneza mazingira kwamba mimi nimeshauawa. Acha tujifiche huku mpaka hapo hali itakapokuwa shwari. Vipi, duka ulishafunga?
Ndiyo, nilitoa maelekezo wafunge na mali zote wauze.
Nashukuru sana mke wangu. Na vipi, daktari anakuja saa ngapi? Maana nahisi maumivu makali.
Baada ya nusu saa atakuwa hapa mume wangu. Pole.
Unajua bwana, haya maisha ni ya ajabu sana. Unajua wakati mwanzo unanifuata unaniambia kwamba nikusaidie kutafuta kazi, sikuwahi kukuamini. Sababu nikutazama kwa mbali mbali na kwa nje na kuwa ni brother man mmoja hivi. Sikuwahi kudhani kwamba unaweza ukafanya kazi ambayo tunafanya. Na unajua kunishangaza zaidi pale ambapo nimekuambia kwamba mimi nafanya kazi hatari hatari. Ukaonyesha kwamba umekubali kufanya kazi, lakini pia bado sikuamini kwa 100%. Lakini kwa kazi ambazo unafanya sasa hivi na jinsi ulivyo ni vitu viwili tofauti. Sasa nakuamini kwa 200%.
Ni maisha tu bro, ndio asababisha tufanye vitu hivi na si vinginevyo.
Maisha au mchumba wako?
Vyote kwa pamoja. Unajua hata kama singekuwa yeye, maisha yangu binafsi yangenisababisha nifanye kazi hii.
Lakini mimi nahisi ni hatari sana. Kwa sababu kama ni mwanamke ambaye una malengo naye na mna ndoto zenu na mna plan baadaye, mimi nahisi ni hatari sana kwa kazi ambazo tunafanya.
Kwa nini unasema hivyo?
Siuoni mwisho mzuri wa shughuli ambazo tunazifanya. Unajua umeshamwahidi mtu atakaa na kusubiri, anaamini kwamba utakuja, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba mwisho mzuri wa kazi yetu siuoni. Na ndio maana mimi sitaki kumwahidi mtu mwingine yeyote. Na hata kama nikisema najisikia hamu ya kuwa na mtu, huwa nakuja maeneo au naenda maeneo huko juu, tawavumbi huko, nachukua kwangu, natumia na kidhi haja zangu, nikimaliza naachana naye. Sasa unajua mwisho wa siku siuoni mwisho wangu mzuri. Nitakuja nimwache mtu na ahadi nyingi akae ananisubiri muda ambao mimi nimeshaenda kuozea jela.
Sasa hapo utakuwa unadhani umeescape kutoka kwenye mwisho mbaya. Mimi ninachokiona hapo utakuwa ndio umedouble mwisho mbaya. Kwa sababu ukichukua mwanamke ukachanganya na huku wanawake kila siku, na mimi pia hapo nakuwa sioni kama utakuwa na mwisho mzuri. Nadhani hapo utakuwa umeongezea kuwa na mwisho mbaya zaidi. Sema cha msingi hii kazi ni kufanya kwa malengo. Kwamba una malengo ya kufanya kitu fulani, utakapofanikiwa tu basi unaachana nao unafanya mambo mengine.
Hapo umezungumza jambo. Na niambie, hivi unadhani kwamba hiyo pesa ya kumtibia mke wako utaipata kwa muda gani?
Sijajua mimi, hata kama leo niipate, nitamsafirisha tu kumpeleka nje kwa sababu ya matibabu.
Bwana wewe. Unajua bwana, mahusiano bwana na mambo mengi sana. Na mimi bahati mbaya sio kwamba nashindwa kuwaamini wanawake, ila kikweli sijakuwa na imani sana na watoto wa kike, kwa sababu unaweza ukahangaika na kuhangaika hivi. Ukaja ukatafuta ukaenda ukamtibu, mwisho siku kaja akapona na bado tena moyo wake ukahamia kwa mtu mwingine. Akasahau kwamba umemhangaikia na kumpenda na kumtibisha na akakaa sawa sawa.
Brother, sio kwa Morne. Morne nimekaa naye miaka 2. Hainuki, hafanyi chochote, Na hatujui kama anatambua au hatambui, alafu leo hii nimtibie apone, hajanisahau. Unajua hata Mungu naye atakuwa amesinzia, hatoliona hili.
Anyway, komaa jamaa yangu, nisikatishe tamaa. Sina nia mbaya kwamba labda nataka kukatisha tamaa hivi, hapana. Isipokuwa ni kwamba najaribu kuangalia sababu haya mambo maisha ambayo na aina ya wanawake ambao wanatuzunguka na aina ya mahusiano ambayo nishawahi kuona kwa washikaji zangu wa karibu, wengi huwa wanaishia kulalamika na kuumia. Ila usikatishe tamaa, pambana.
Sasa nadhani kila kitu kiko poa. Kesho ule dereva wa Matias atakuwa anatoka Kahama kuja Tabora na atakuwa na gari hali ya nyeusi yenye T namba 789 RVS. Kwa hiyo nitahitaji ukae na vijana wako uwapange tayari kuingia mzigoni, na atakayehusika katika tukio hilo la utekaji atakuwa ni Valley. Na usisahau kumwambia pesa ambayo tutakayompatia ni milioni 7. Nadhani umenielewa.
Sawa bosi, mimi nimekuelewa vizuri.
Na kingine ambacho nitaka kusahau, wewe ndio utakayehusika kumpigia simu Mr. Matias na kumwambia pesa ambayo tutakayohitaji ni milioni 100. Najua hawezi kugoma kutoa pesa hiyo kwa sababu yule mtoto Matias ndio mboni yake ya jicho na ndio roho yake ameiweka pale. Na kama kutakuwa na mabadiliko yoyote, basi nitakupigia, otherwise nitakutumia hata SMS.
Sawa bosi.
Vizuri.
Na wewe Valley utasimama barabarani na kumsimamisha yule bwana kama ni mtu anayehitaji msaada kutoka kwake. Akisimama tu basi hapo usifanye makosa, ndio itakuwa nafasi yako ya kumteka na kumwamrisha akufuate unavyotaka wewe. Ile itakuwa nzuri ukimpeleka kule kiloleni, kisha mtanikuta mimi nawasubiria. Sijui mtakuwa mmenielewa mpaka hapo.
Hilo limeeleweka boss.
Kwa kuwa itakuwa tukio la mchana kweupe, itanibidi nivae miwani meusi.
Nayo si mbaya sana, lakini bosi amesema atakulipa milioni 7 endapo utafanikiwa kumteka yule mtoto pamoja na dereva wake.
Hilo kwangu limeisha, subirini majibu yake.
Sawa, ila msisahau kukaa eneo husika. Pindi atakapoondoka kule Kahama, nitakupigieni simu na muwe tayari. Natakia kazi njema.
Natamani hata hiyo kesho ifike haraka, maana na hamna huo mpunga. Kwa sababu itakuwa imebaki milioni 18 tu nikamilishe lengo langu.
Ni vizuri ujue wewe ujue mara nyingi mimi napiga mgao kidogo sana ukizingatia na kazi ambayo unayofanya, lakini umekuwa ukipewa pesa nyingi sana. Lakini najitahidi kuridhika kwa sababu wewe unafanya kazi ngumu kubwa na zi hatari hatari. Kwa hiyo una haki upewe milioni 7 na huo mgao mkubwa unaupata. Kwa hiyo niseme kwamba mimi naridhika, naona una haki upige tu mpunga mkubwa. Kwa mimi mishe zangu ndogo ndogo, lakini unapiga mission kubwa na za hatari.
Ndio hivyo sasa, fikiri tutafanyaje? Nimepata chumba bwana pale maeneo ya Kanyenye pale. Kwa sasa hivi niko karibu karibu na wewe, si unajua tena.
Safi sana. Na wamekupiga shilingi ngapi?
Walipiga 40,000. Lakini pazuri na panavutia kweli kweli, ni self.
Okay. Sasa hapa naona kabisa kwamba umeshaanza kujua nini maana ya kazi na nini umuhimu wa kuwa na nyumbani kwako vile vile. Kwa una improve sasa, unakuja. Nikwambia mwanzo ni pagumu, lakini baadaye ukizoea itakuwa sawa sawa. Umezoea sasa. Utakaa kwa mtu mpaka lini bana?
Nadhani hili limeisha. Tusubiri kesho ifike tufanye kazi, na itabidi unipitie sasa. Nitakuelekeza pale nyumbani, ila kumbuka cha msingi, kumbuka zana za kazi.
Yaani unaposikia neno mission, nikiwa kwenye mission au nikisikia kuna mission, cha kwanza kwa nacho ni zana. Natembea na zana kama roho yangu vile. Siwezi kusahau zana hata siku moja. Hilo limeisha baba.
Unaitwa nani?
Daudi Albert Ngazi,
Marehemu alikuwa nani yako?
bosi wangu.
Umefanya kazi kwa muda gani?
Huu ulikuwa ni mwaka wa 5 sasa.
Okay. Je, Mr. Mashaka alikuwa na maadui?
Sijajua, ila nachojua alikuwa na watu ambao anafanya nao biashara. Sasa kupishana ni hali ya kawaida ambayo mfanya biashara yoyote yule humtokea.
Okay, ndio nataka kufahamu sasa. Kuna watu Mr. Mashaka alikuwa ametofautiana nao?
Ndio, kama Mr. Regan. Mara mwisho kuja ofisini akanikuta mimi, alifoka sana na akaniachia maagizo kwa nimwambie bosi wangu amlipe pesa yake haraka iwezekanavyo.
Je, unahakika kwamba Mr. Mashaka kafa?
Afande bana. Yes. Kwa sababu na kwenye mazishi nimeshiriki mwanzo mpaka mwisho. Sasa kwa nini siamini?
Sawa, swali la mwisho. Duka la Mr. Mashaka limefungwa na unaweza ukajua ni kwa sababu gani?
Sijajua, lakini mke wake alisema kwamba duka ndio sababu paka mume wake kuuawa. Hivyo hata akibaki nalo yeye anaweza akafa. Ni bora auze kila kitu.
Okay, nashukuru kwa kuja kwako na endapo nitakuhitaji mara nyingine usisite kuja kama ulivyofanya siku ya leo.
Basi sawa, nakutakia kazi njema.
Okay, sawa.
Nakwambia hivi, jamaa zako wa Simba awamu hii watakaa watasubiri sana.
Unajua unapoizungumzia Simba unaizungumzia Afrika.
Hivi kweli ukitizama mwendo wa TK Master hapa ni Onzima, hapa kuna antibiotics, wanaita wenyewe antibiotic. Wewe Yanga sio mchezo eti. Acha kabisa. Yaani nilikuwa natizama. Hello boss.
Gari imeondoka majira saa 10 alasiri kutoka Kahama na hapa Tabora itafika majira saa 12 jioni. Jitahidini kuwa makini sana ili tusije tukampoteza katika himaya yetu. Nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri.
Sawa mkuu, nimekupata.
Good.
Niga, time ndo hii. Jamaa shatoka Kahama muda mrefu sana. Kwa hiyo tutangi gari barabarani kabisa hapa, fungua bonnet, mambo yakae sawa sawa.
Haina noma niga. Samani bro, na gari yetu pale tumeharibikiwa, nilikuwa naomba lift kidogo uweze kunisogeza hapo town nikachukue fundi.
Okay, sawa, karibu ingia.
Haina noma. Mambo mtoto. Wait. Inatakiwa ufuate maelekezo yangu. Endapo ukikiuka tu hata moja, utanunua kifo kwa lazima.
Usifanye chochote kile kiongozi.
Endesha gari.
Safi sana Valley. Ama hakika tumepata jembe la ukweli. Halo. Tumemteka mtoto wako pamoja na dereva wako. Tunahitaji kiasi cha shilingi milioni 100. Hakikisha unaileta hiyo kesho saa 10 katika uwanja wa shule ya sekondari ya Mwinyi. Utakuta mfuko wa sandarusi Kisha utaziweka hizo pesa katika mfuko ule. Hakikisha unakuja ukiwa peke yako. Usipotekeleza hayo, utakuta maiti ya mtoto wako pamoja na dereva wako. Sasa nyinyi mnaweza kuondoka. Hawa niacheni mimi mwenyewe nitadili nao. Ila wewe Po, kesho saa 10 utaenda katika uwanja wa shule ya Mwinyi Sekondari kwenda kuona kama yule fala atakuwa kaleta ule mzigo wa pesa.
Sawa boss, nitafuata maelekezo kama ambavyo umeniagiza.
Na wewe Valley utasubiri malipo yako mpaka tutapokuwa tumeupata ule mzigo.
Lakini bosi, haya yalikuwa makubaliano. Makubaliano kwamba nikimaliza kazi napewa pesa yangu. Sasa inakuwaje mpaka atakapoleta pesa? Na asipoleta na kazi mimi nishaifanya inakuwaje sasa?
Fuata maelekezo, usilete ujuaji. Sijui umeelewa mdogo wangu.
Okay, sawa. Halo, naongea na Matias Shigela. Sijui unaweza ukaja Tabora mjini, maana nataka nikusaidie jinsi ya kumpata mtoto wako. Swala la kujua mimi ni nani, fika kwanza afu utajua mimi ni nani. Sawa. Cha msingi na muhimu kabisa, hutakiwi kumshirikisha mtu yoyote yule. Endapo utamwambia mtu yoyote yule, utakuwa umeharibu kila kitu. Mimi ndio niliyemteka mtoto wako pamoja na dereva wako kwa lengo la kutafuta pesa ya kumtibia mchumba wangu. Na sio kana kwamba napenda kufanya hii kazi, lakini inanilazimu tu kufanya. Sasa mimi nataka umpate mtoto wako na uokoe pesa zako pia, ila kwa sharti moja tu. Inatakiwa unipe pesa ambayo ningelipwa na hao mabwana kwa kazi ambayo nimeifanya.
Kwani ulikuwa unapewa shilingi ngapi?
Milioni 7.
Na wewe ulitaka unisaidieje ili nimpate mtoto wangu na pesa zangu?
Okay. Kesho si ndio umeambiwa unatakiwa upeleke hizo milioni 100 uwanjani? Inatakiwa upelekee pesa feki. Kwa sababu mtu atakayekuja hatakuwa na mashine ya kukagua hizi fedha feki au original. Na isitoshe itakuwa ni jambo hatari sana. Kwa hiyo hatakuwa na muda wa kuendelea kukagua hizo pesa.
Uko sawa. Ila mtihani ni kupata hizo pesa bandia yenye thamani ya shilingi milioni 100.
Yupo mtu ambaye anatengeneza hizo fedha, ila kila milioni 10 unamwachia milioni 1 ambayo original. Kwa hiyo kwenye milioni 100 unatakiwa umpatie milioni 10 ambazo original. Ukijumlisha na milioni 7 yangu, jumla itakuwa milioni 17. Ukitoa kwenye milioni 100 utabakiwa na milioni 83. Je, mpaka hapo utakuwa sijakusaidia?
Nashukuru sana. Kama nitafanikiwa itabidi nikuongeze milioni 10 ili ufanikiwe katika shughuli zako.
Sawa, asante. Lakini kwanza tufanikiwe, alafu mengine atafuata. Ila jambo la umuhimu ni moja tu. Kabla hujakabidhi hizo fedha, inatakiwa mtoto wako pamoja na dereva wako au upande mwingine, ili kusudi utakapowakabidhi dereva wako na mtoto aondoke eneo hilo, na wewe uweze kuondoka haraka sana. Hata kama huku nyuma wakija kugundua kwamba zile fedha ni feki, wewe tayari unakuwa umeshafika Kaliwa. Hawatakuwa na ujanja tena wa kukufuata, kwa sababu dili itakuwa tayari limeshabumbuluka. Sijui unanielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Hebu twende kwa huyo mtu ambaye anatengeneza fedha feki, alafu tujue tunafanyaje.
Halo. Tayari nimekushaweka pesa zenu. Naomba mniachie mwanangu.
Haya, subiri kwanza mzigo uhakikiwe, alafu tutafuata kila kitu unachotaka wewe.
Hello boss. Ameshaleta hizi pesa na ninazo mkononi. Okay, sawa. Sawa.
Nimepewa taarifa mzigo uko sawa. Lakini chonde chonde usije ukasubutu kwenda kituo chochote kile cha polisi. Kichwa chako kitakuwa halali yetu sisi. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Sawa.
Mwanangu. Mwanangu. Aise, nashukuru sana kwa msaada wako. Pesa niliyokuahidi nimekuja nayo. Hii hapa milioni 10.
Okay, nashukuru pia, ila cha msingi usiteteleke, na hata kama kupigia simu kwa mara ya pili. Tunaelewana?
Sawa kabisa, nimekuelewa.
Nikutakia safari njema.
Asante.
Boss, nimekuja kama ulivyonihitaji.
Kwa nini mmenifanyia mchezo wa kihuni kiasi hiki?
Mchezo wa kihuni? Mbona sielewi bosi?
Mmeshindwa kunipatia kiasi kidogo hata cha pesa? Yaani pesa milioni 100 zote feki. Bariki, wewe ni wa kunifanyia mimi hivyo?
No, no bosi. Mimi siwezi kucheza mchezo kama huo. Tumefanya kazi ngapi za pesa na sijawahi kufanya kitendo kama hicho.
Ina maana tuseme Paulo na mwenzake?
Siwezi kujua. Ila naomba uniachie ili nifanye uchunguzi. Huenda hata huyo Matias katuingiza cha kike.
Huyo boya hana ujanja wowote. Kwanza hizo pesa feki milioni 100 kazipata wapi? Halo? Unasema? I say, huyu fala nilikuwa naongea naye ndio aliyotuingiza mkeke. Kajisifia sana. Ningetamani hata usiku wa leo nisikie habari ya kifo chake, huenda ningelala vizuri.
Usipaniki bosi. Na kama ndo kacheza huu mchezo, basi ndo ameshinda. Tujipange kwa mara ya pili na tusikurupuke. Hatuwezi kujua ikajipangaje.
Sawa. Basi wewe nenda. Utajua kipi cha kumfanya.
Sawa bosi.
Na utakapoondoka ukifika Kaliwa utapiga simu, hizo namba ni za bosi wetu ambaye alitoa kazi hii. Umwambie kwamba wewe ndio umemuingiza mkenge kuhusu hela bandia, na umwambie asijaribu tena kukufuatilia.
Nimekuelewa. Tazingatia maelezo yako.
Tayari nimeshafikisha milioni 22. Bado milioni 8 tu itimie milioni 30. Nina hakika Maureen atapona, na hii ndio itakuwa nafasi yangu ya kuwa na Maureen.
Mimi nimesema kile ambacho ninachokijua. Na imani mhalifu atakamatwa tu. Mr. Mashaka hawezi kuuawa hivi hivi.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu nimeona umelivalia sana njuga hili swala.
Au kwa sababu alikuita kukuhoji?
Hapana. Lakini sasa hivi jeshi letu lipo vizuri sana katika kufuatilia matukio. Kwa hiyo na imani mhalifu atakamatwa tu. Damu ya bosi wangu haiwezi kwenda bure.
Wow. Hata mimi natamani sana kumuona aliyemfanyia hivyo bosi wako anakamatwa.
Na vipi kuhusu pesa matibabu ya mpenzi wako, umefikia wapi?
Bado. Ndio kwanza nina milioni 3 na bado kama milioni 27 hivi. Ila tuna nyumba yetu kule Mwanza. Familia imepanga kwenda kuiuza. Tunaenda kuiuza milioni 150. Na kwenye familia yetu tuko watu watano tu. Kwa hiyo tutakapogawana hiyo pesa, na imani nitampeleka Maureen nje.
Are you hopeless? Awe jamaa wangu kweli umempenda wewe mwanamke. Yaani ingekuwa mimi nisingeweza kufanya hivi. Eti mwanamke nimpe milioni 30. Hapana kwa kweli.
Devi, kuna pesa na kuna mapenzi pia. Ndio maana hata matajiri na wenyewe wanahitaji kuwa na wapenzi, ili kusudi anapopata changamoto kwenye utajiri wake, basi yule mpenzi wake anamliwaza. Kwa hiyo acha mimi niyatumikie mapenzi.
Hata kama ndio umpe pesa yote na wewe ubaki hauna hata kitu. Kweli rafiki yangu?
Unajua milioni 30 ni kitu cha kawaida. Kuna watu wengine wanakwenda mbali zaidi, wanafikia mpaka hatua ya kutoa figo. Wewe uone huyo ameenda mbali zaidi ya milioni 30.
Sawa, lakini ni bora ungempa nusu na nyingine ukabaki nayo kama mtaji.
Ukisema nitoe nusu, tayari automatic na mimi nitakuwa nimeshampoteza Maureen. Na mimi sidhani kama kuna maisha bila Maureen.
Kwa hiyo acha nimtimizie haya.
Sawa, acha nikuache na maamuzi yako, lakini ipo siku utakuja kujuta kwa hicho unachoenda kukifanya.
Ha! Sijawahi kukutana na shetani mwenye cheo cha juu kama wewe. Hivi wewe nakushindwa kufika kumuona Morne hospitali?
Kwani hata nikisema nifike mimi ningebadilisha kipi juu ya yeye kuumwa kwake?
Yaani natamani haya maneno angesikia Morne kwa kweli.
Shida yako wewe mwanamke, unapenda sana kuwa unanifuatilia. Hodari sana kubweka wewe, afu hujui kung'ata. Sijui unanitaka wewe mwanamke. Mbona umekuwa kunizungumzia kwa mabaya kila siku? Wewe si ufuate yako, achana na mimi.
Mimi nikutake kwa lipi? Mwanaume suruale wewe. Huna mbele wala nyuma. Labda tu kwa taarifa yako nikwambie. Morne ana mtu anayemjali na kumthamini. Na hivi karibuni lazima aende nje ya nchi, aende akatibiwe. Tuone sasa hilo mambo yako, sijui utampelekea nani.
Nisikie wewe samaki usije kumtamisha panya akiwa mawindoni. Sawa? Wampeleke, wasimpeleke. Mimi hiyo hainihusu. Sawa eh? Hivi kama Morne atafanikiwa kupata matibabu kupitia ujamaa, anaweza akaendelea na mimi kweli? Hapana, kwa nilichomfanyia hivyo natakiwa nifanye jambo.
Kwa hiyo ndio hivyo. Mr. Matias ametuingiza chaka. Katupa pesa zote za bandia.
Kwa hiyo ina maana hakuacha hata pesa kiasi ambazo ni halali?
Hakuna hata kidogo. Na mwanzo bosi alijua kati yenu nyinyi wawili kuna mmoja kacheza huo mchezo. Lakini kabla hajamaliza kuzungumza, Mr. Matias alimpigia simu na kujitapa kuwa yeye ndo kafanya hiyo issue.
Nikutoe tu wasiwasi bosi. Sisi tusingeweza kufanya jambo kama hilo. Sisi ni waaminifu sana kwa bosi kwa kila mission anayotupa.
Ya, ni kweli, na mnapaswa mwe mnatuamini kwa kila kazi ambayo mnakuwa mnatupatia.
Hakuna shida, tunawaamini na ndio maana sisi niko hapa kuwapa kazi nyingine tena.
Kazi gani tena hiyo?
Kuna sehemu nataka mkachukue pesa, ila bosi amesema pesa aliyolipa kwenye kazi ya Matias hiyo ndio itakao ujira wenu.
Ya, ni kweli, kwa sababu inaonekana kama kwenye hiyo kazi ya kwanza hajapata kitu chochote. Hebu sasa tupe mchongo vizuri tu.
Kuna mpesa ya bwana mmoja ipo mitaa ya stendi. Kuanzia saa 1 huwa kuna pesa inaingia kutoka mpesa ndogo ndogo. Pesa hiyo huwa inafika pale kwa sababu ya kupelekwa benki. Mtatakiwa mfike mara moja na kwenda kuichukua hiyo pesa. Na kadirio la chini haipungui milioni 30.
Okay, umeeleweka. Na mpango wenu upo vipi?
Kesho saa 2 inatakiwa mfike mapema mkachukue hiyo pesa bila kujua mtu yoyote, na mtaelekea barabara ya kwenda Urambo, mtanikuta mbele ya Mwafrika Hotel.
Hiyo eneo ni kubwa sana na ni maarufu na limekaa mjini. Hivi hapata kuwa na CCTV kamera kweli?
Kwa upande wa CCTV kamera tumejipanga. Tumemtuma bwana mmoja ameenda kuiharibu. Hilo msiwe na wasiwasi.
Sawa bosi, umeeleweka. Ondoa shaka juu ya hilo.
Sawa. Mimi niwatakie kazi njema.
Sawa.
Karibu.
Asante sana.
Karibu pita ndani.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Najua utanishangaa sana. Mimi naitwa Peter. Ni mfanyakazi mwenzake na Morne. Tangia Morne napate matatizo, sikuwahi kabisa kupata muda wa kuja kumuona. Ila nashukuru leo nimepata muda, nikaona bora nifike nije kumjulia hali yake.
Sawa, karibu sana. Jisikie huko nyumbani. Na mgonjwa wetu yupo ndani. Unaweza kwenda kumuona. Nifuate.
Sawa mamangu.
Changu. Nimeshindwa kabisa kupata usingizi. Kila siku nimekuwa mtu wa kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kunijalia niweze kupata pesa za kupeleka nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Wewe ndio ulikuwa msaada kwangu. Bado pesa kidogo sana niweze kukamilisha milioni 30 ambazo zinatakiwa wewe urudi kwenye hali yako. Nimeuza kila kitu changu ili nipate pesa, mpaka nyumba walioniachia wazazi wangu na yenyewe nimeiuza. Hivyo bado pesa kidogo sana, nivumilie mke wangu, utarudi tena kwenye hali yako kama zamani. Ila nataka ufahamu kitu kimoja, rafiki yako pamoja na familia yako imekataa kabisa kunipa ushirikiano, ila mimi nitahakikisha nafanya kile kinachostahili, ili wanataka au hawataki, nitahakikisha nasimamia nusu ya uhai wako. Nakupenda sana Maureen. Sawa mamangu, mimi na imani Mwenyezi Mungu atamsaidia tu, maana kiukweli nasikitisha sana. Alikuwa ni mchapakazi sana ofisini.
Ndio hivyo mwanangu, hujafa hujaumbika.
Sawa mamangu, mimi wacha niende zangu, nitakuja siku nyingine tena.
Nashukuru sana na Mungu akubariki, uwe na moyo huo huo.
Sawa. Hapa sasa hakuna tena atakayekaa kuja kumwamini pindi tu atakapoona hii clip.
Dada, habari?
Nzuri, karibu.
Asante. Naitwa Afande Jumanne. Nimepokea malalamiko kutoka kwa majirani zako. Wamekuwa wakilalamika kwamba unatupa uchafu sana hovyo hovyo hapa. Na wakikwambia umekuwa ni mjeuri na ni mgumu wa kufikia makubaliano mazuri na wenzio.
Mimi?
Ni wewe, na ni vyema ungetoka aje ukazungumza vizuri zaidi ili nikupe maelekezo zaidi na uone pengine jambo lenyewe ambalo wenyewe wanakuwa wanalalamikia majirani zako.
Haya, okay, ngoja nije.
Tulia hivyo. Tulia hivyo. Na ukapiga kelele, jina lako linabadilika, muda si mfupi utakuwa mtu marehemu. Kwa tulie hivyo hivyo. Na jambo la kufanya kwa dakika 3 tu, afu nakuacha uendelee na shughuli zako. Shika mikono. Nishike kiuno. Nikumpatie. Dogo. Smile. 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 Tulia. Smile, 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 smile. Tabasamu, tabasamu. Hiyo. Usisikie kelele aina yoyote. Tulia.
Tayari nimeshafikisha milioni 22. Bado milioni 8 itimie milioni 30. Nina hakika Maureen atapona. Na hii ndio itakuwa nafasi yangu ya kuwa na Maureen.
Kazi nzuri, japo pesa imekuwa pungufu kidogo, ila sio mbaya.
Kwani kuna shilingi ngapi bosi?
Milioni 24 na laki tatu.
Nadhani kwa kuwa ulikuwepo mwenyewe, hakuna kumtilia mashaka.
Ni kweli unachosema. Niliamua tuwepo wote ili nijue kipi kinaendelea. Unajua, tokea pesa za Mr. Matias tukose, nimekuwa siwaamini watu kama mwanzo.
Sawa, ila hupaswi kuwa katika mawazo hayo. Hizi ni kazi ambazo vijana wanaweka maisha yao rehani. Inakupaswa uamini kabla ya yote.
Sawa, basi wewe nitakupatia milioni 5.
Nitashukuru sana bosi. Nashukuru sana bosi.
Hakuna shida.
Mama, kwa upande wangu mimi tayari nimeshafanikisha ile pesa ya matibabu ya Maureen. Kwa hiyo kuanzia sasa tuandae tu utaratibu wa kwenda kumpeleka kwa sababu ya matibabu nje ya nchi.
Baba, siamini kama umeweza. Sijui nikulipe nini kwa msaada mkubwa unaonyesha. Nasema asante sana.
Mama, hii dunia siyo yetu, ni yake, na yeye ndio mwamuzi wa kila kitu. Anayepaswa hapa kushukuriwa ni yeye na wala sio mimi. Angeamua hata shilingi 100 nisingepata. Kwa hiyo yeye ndo akushukuriwa. Sasa unapaswa wewe uende na mgonjwa. Nadhani baadhi ya taratibu unazijua. Kwa hiyo kesho asubuhi inabidi mwanze safari hapa mpaka Dar es Salaam. Pale nitakuunganisha na mtu ambaye atakusaidia kukupa passport pamoja na visa.
Sawa baba, nimekuelewa.
Acha nimuone Maureen. Kipenzi changu, hakika leo nina furaha kubwa sana ya kuweza kukamilisha jambo muhimu sana katika maisha yako, kuweza kukamilisha pesa za wewe kwenda kutibiwa nje. Na imani hivi karibuni utarudi ukiwa na afya yako kamili. Nikutakie safari njema, safari yenye matumaini na safari yenye mafanikio pia. Nakupenda sana.
Sasa mama, mimi niondoke, ila nikutakie safari njema yenye mafanikio pia.
Asante. Mungu pia akulinde. Tukirudi Morne akute salama salimini.
Ulisema walikuwa watu wawili na wote wanaume.
Ndiyo.
Tunajuaje kwamba wewe kushirikiana nao katika kufanya uhalifu huu?
Mtafahamu tu endapo pale mtakapofanya uchunguzi wenu, kwa sababu walikuja kweli ni watu wawili kunifanyia unyama huo. Walivyofika pale kwangu ndo hivyo wakawa wamekuja tu, ila sura zao zikopo, hawajavaa kitu chochote. Kwa hiyo niliweza kuwakalili, na hata kama itatokea yani nikakutana nao hata iwe saa 8 za usiku, ni lazima nitawafahamu, kwa sababu walikuja na walikuwa ni mapema tu wakafanya kitendo hicho na wakawa wameondoka, lakini nikawa nimewakalili kabisa, na hata nikiwaona saizi nawajua kabisa.
Hapa kuna kitu kimoja kinanipa shida kidogo. Wao walijuaje kwamba wewe ndio unaipokea pesa za vibanda vingine kila siku jioni na asubuhi wewe lazima kupeleka hiyo pesa benki?
Hapo hata mimi sifahamu, lakini bosi ana vibanda vingine ambavyo vipo nje ya pale na ofisi yangu. Kwa hiyo tupo wafanyakazi 21. Kwa hiyo wale 20 wote huwa wananiwakilishia pesa mimi kweli pale nazikusanya na baadaye nampigia simu bosi kiwango kilichopatikana na kipeleka benki. Kwa hiyo sijajua kati ya wale wafanyakazi 20 ni nani aliyeweza kunihujumu labda kati ya wale. Lakini nina imani mtakapoendelea kufanya uchunguzi wenu mtabaini tu.
Okay, sasa nakuachia. Lakini endapo kama kuna jambo lolote unahisi litatusaidia katika kufanya uchunguzi huu, namba yangu ya simu hiyo hapo ukutani. Pia nitajitahidi kufanya uchunguzi kuweza kubaini ni kati ya wafanyakazi wenzako tuweze kujua ni nani kafanya uhalifu huu.
Sawa, nitashukuru afande. Halo afande. Wale majambazi walioniteka siku kwenye mpesa yangu, nimemuona mmoja wao hapa maeneo ya Kisalika anaingia baa. Ndio. Nipo na mimi nipo naye hapa hapa. Sema yupo kwa humo ndani, mimi nipo kwa hapa nje, nimemuona sasa hivi ndo ameingia hapa baa. Fanya haraka afande. Nipo hapa pote nikuta hapa nje Kisalika. Mimi ndo nipo hapa hapa nje Kisalika. Ila yeye ameingia ndani. Sawa sawa. Fanya haraka afande. Sawa. Sawa.
Kumbe naitwa na wewe?
Kwa zana nakuita ni nani?
Nidhani naitwa na mtu wa maana. Shida yako ni mpaka leo uje hapa?
Sawa. Mimi nimekuja hapa kuna mambo nataka nizungumze na wewe.
Mambo gani?
Kuhusu kipenzi changu. Mke wangu. Mtaraji wangu Morne.
Wewe utakuwa na kichati. Leo ndio amekuwa mpenzi wako. Wewe unakumbuka shuka kumekucha.
Hivi kwa nini unanipiga vita sana juu ya Morne? Hospitali imenifukuza. Nilisema nipo tayari kutafuta pesa kwa ajili ya matibabu, mmekataa na kumpatia nafasi huyo mtu wenu. Sasa basi, nataka nikwambie kitu kimoja. Morne nimeshampatia pesa na ameshaenda nje ya nchi kufanywa matibabu. Atakaporudi siku yoyote, muda wowote, Morne atabaki kuwa kwangu tu na sio huyo mtu wenu unayolazimisha.
Hivi huyu anaelekea kuchanganyikiwa? Mbona anaongea vitu visivyoeleweka kabisa?
Nakuita ni nani?
Nidhani naitwa na mtu wa maana ehe. Shida yako ni mpaka leo uje hapa?
Sawa, mimi nimekuja hapa kuna mambo nataka nizungumze na wewe
Mambo gani hayo?
kuhusu kipenzi changu, mtarajiwa wangu, Molly.
Wewe utakuwa na kichayo eh? Leo ndo kama mpenzi wako. Mbona unakumbuka shuka kumekucha?
Hivi kwa nini unapenda sana kunipiga vita juu yangu mimi na Molly? Hospitali mmenifukuza. Nilisema niko tayari kwa ajili ya kutoa pesa kwa ajili ya matibabu, mmekataa na kumpatia nafasi huyo mtu wenu. Sasa basi, mimi nataka nikueleze kitu hicho kimoja. Molly nimeshampatia pesa kwa ajili ya matibabu na amesha kwenda nje ya nchi. Sasa basi, atakaporudi iwe muda wowote, Molly atabaki kuwa wa kwangu tu na sio huyo mtu wenu mnayemlazimisha. Puuzi wewe.
Una uhakika kama ni yeye?
Ndiyo afande, nina uhakika ni yeye. Ameingia humu ndani baa,
Amevaaje ili uweze kumkamata kiurahisi?
ana rasi, amevaa tisheti jeusi, amevaa na suruali nyeusi na raba nyeupe. Yumo humu ndani baa afande.
Basi wewe baki hapa, mimi naenda kumkamata.
Sawa afande.
Habari yako?
Salama tu bro, karibu.
Naitwa Afande Kesi, sasa hivi uko chini ya ulinzi. Mambo mengine utakutana nao kituo cha polisi.
Lakini napaswa kujua kwanza awali.
Uko chini ya ulinzi. Uko chini ya ulinzi. Mikono juu. Weka mikono kichwani. Shuka twende.
Hakikisha unamtafuta Valley kokote alipo. Mwambie asisubutu kusema chochote juu yetu.
Sawa bosi, lakini kama atabaki na mzigo wote si lazima atafungwa?
Kufungwa kwake ndo kupona kwetu. Hakikisha unamwambia asisubutu kusema chochote, ila akubali kuwa alifanya yeye kama yeye, akushinikizwa na mtu yoyote. Nadhani umenielewa.
Sawa, hapo nimekuelewa. Ina maana kama atakubali yeye lazima afungwe peke yake.
Ndiyo, lazima awe kafara, la sivyo utakamatwa na sisi.
Sawa bosi, mimi nimekuelewa vizuri.
Na kingine, mwambie Paulo atoroke aende mbali. Mambo atakapokuwa mazuri, basi tutampigia simu na atarudi. Nadhani umenielewa.
Sawa.
Najua hauko peke yako katika kufanya matukio haya. Ukiniambia ukweli na kuwataja wenzako mnaoshirikiana nao katika kufanya matukio haya, nitakuachia huru. Lakini endapo kama hautawataja wenzako, na kuhakikisha utakuwa na kifungo cha maisha. Upo na akina nani?
Afande, kama nilivyokuambia mwanzoni, tukio hili nimelifanya peke yangu sababu nilikuwa nahitaji pesa ya kwenda kumtibia mpenzi wangu nje ya nchi.
Hili ni tukio la ngapi kufanya ili uweze kupata pesa ya kumtibu mpenzi wako?
Hili ni tukio langu la kwanza na ni tukio langu la mwisho. Sitarajii tena kufanya tukio lingine kwa sababu pesa niliyokuwa nikihitaji tayari nishaipata.
Ulikuwa unahitaji kiasi gani ili uweze kupata pesa ya kumtibu mpenzi wako?
Milioni 30.
Siku za nyuma kulitokea mauaji ya mfanyabiashara anayeitwa Mashaka. Kuna dalili zote zinaonesha Viashiria vingi kwamba yawezekana wewe ulihusika na wenzako katika kufanya mauaji hayo. Tuambie, ni kweli au sio kweli ulihusika?
Sio kweli.
Sawa. Nakuacha ujifikirie, na nitakaporudi unitajie wale wote ambao ulishirikiana nao kufanya uhalifu huo.
Wow, Hidaya. Vipi za siku?
Nzuri, mbona uko hapa?
Ya, kuna mtu anaingia leo.
Umekuja kumpokea rafiki yako au ndugu yako?
Amna, ni mpenzi wangu.
Vizuri, kama leo kuna mpenzi mwingine. Maana ulichezea nafasi kwa Maureen na utompata tena.
Hapana, sijamtafuta mpenzi mwingine. Bali ni ule ule wa siku zote ambaye ukiwa ukimsubiri. Na mimi ndio huyo huyo ambaye ananifanya nimsubiri hapa.
Oh, acha utani sasa. Wewe na Maureen wapi na wapi? Wakati ulimtelekeza akiwa hospitalini?
Kwani ndio Maureen? Mbona unapenda sana kufuatilia mambo ya watu wewe mwanamke? Na kwa taarifa yako, safari hii nataka nikuoneshe kitu. Na hicho kelele chako kitakwisha leo. Subiri ushuhudie show ya leo.
Hey! Alo! Haiwezekani kamwe. Hebu nipishe huko.
Njoo karibu nami. Oh, amini peke yangu siwezi. Njoo karibu nami.
Jamani, Mungu mkubwa.
Jamani.
Siamini kama umekuwa mzima.
Namshukuru Mungu, amka kuna
Utaniumbua mama, nifinyange kama udongo, nibumbe bumbe utakavyo we. Moyoni nimejawa mapendo, makopa kopa juu yako we. Nakuvisha pete ishara ya upendo wangu kwako mwenzako.
Nashukuru sana mpenzi wangu kwa msaada ulionipatia. Ile clip ya video ulionitumia hakika ilinitoa machozi. Kumbe ulikuwa na mapenzi ya dhati na mimi.
Hivi ukachanganyikiwa au macho yangu?
Nashangaa. Kwani huyu ni nani?
Mama, huyu si ndio Balazuri ambaye alikuwa mpenzi wa Maureen, ambaye hakuwahi kufika kipindi cha ugonjwa wala hakuwahi kupokea simu. Huyu
Sio alikuja nyumbani akajitambulisha kwamba anaitwa Peter. Na akasema kwamba anafanya kazi kwenye ofisi yenu. Na akasema anaomba muone Maureen.
Mama, acha utani sasa. Huyu Israeli mtu wa roho alikuja nyumbani?
Jamani, nikudanganye sasa ili weje? Nilimuona kwa macho yangu mawili.
Hey, makubwa. Tutazungumza kwa kina. Tunaona hali ya hewa imeshachafuka.
Baby, you are welcome. Baby, you are welcome. Baby, you are welcome. Welcome, baby. Welcome, baby. Baby, you are welcome. Welcome, baby. Welcome, baby.
Mama, kumbe Clayton alikuwa hapa kunipokea. Hakika hakuna mwanamume kama yeye.
Hivi huyu katumia mbinu gani? Mbona mgonjwa anamwamini kiasi hicho? Kabla hata kumwambia chochote jinsi mambo yanavyokwenda.
Najua nimesha kuchanganya mpaka hapo. Na hapo bado. Huko mbele utachanganyikiwa zaidi hapo.
Haya, twendeni.
Njoo karibu nami. Oh, amini peke yangu siwezi.
Da! Nimesikitika sana kusikia Valley amefungwa jela kwa kosa la ujambazi.
Angefungwa tu maisha, nisivyompenda.
Lakini bila yeye usingekuwa hivyo mwanangu.
Ndio mtu pekee aliyekuwa pamoja na sisi tokea upate ajali. Akalipia matibabu ya awali. Mwisho akaleta milioni 30 ili wewe uende nje ya nchi ukatibiwe.
Hapana mama. Taarifa zote mimi ninazo. Wewe na Hidaya mmekuwa kikwazo kwa mpenzi wangu Clayton. Mnampiga vita sana. Kipindi mimi naumwa amepata tabu sana, lakini amevumilia yote. Akatafuta pesa za matibabu akakupatia. Sasa vipi leo mnaniambia habari za mtu mwingine ambaye ni jambazi?
Sijui nikueleze kitu gani ili unielewe. Hayo unaongea wewe umetolea wapi?
Nimeambia na watu wa karibu.
Mjinga mkubwa wewe. Huyo Clayton wako hajawahi kukanyaga hapa hata siku moja tokea upate ajali. Leo unasema kwamba tunapiga vita mimi na Hidaya. Mwambie sitaki nimuone hapa kwangu. Na ole wake nje nimuone. Mshenzi mkubwa wewe.
Sawa tu, mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpeni.
Njoo karibu nami. Oh, amini peke yangu siwezi. Njoo karibu nami. Amini peke yangu siwezi. Mapenzi tulivu, na wewe ndo tabibu wangu. Nidekeze, nisogeze, ukiniacha peke yangu utaniumbua mama. Nifinyange kama udongo, nibumbe bumbe utakavyo we. Moyoni umejawa mapendo, makopa kopa juu yako we.
Karibu sana uraiani rafiki yangu. Unajua siamini kama umetoka ukiwa salama.
Nimetoka. Namshukuru Mungu kwa yote alionikuta na alionitokea pia. Na pia nikushukuru wewe rafiki yangu kwa kuwa unakuja kunijulia hali mara kwa mara gerezani. Ama kweli nimeamini wewe ni rafiki yangu wa dhati.
Unajua haya maisha na safari ya aina mbili. Kuna safari ya furaha na safari ya majuto. Hivyo kumnyanyasa mwenzako aliyoko katika safari ya majuto ingali wewe ukiwa katika safari ya furaha unakuwa unakosea sana. Kwa sababu safari yako ya majuto ipo njiani, muda wowote lazima utaipitia tu.
Yeah, unachongea ni kweli kabisa.
Kama nilivyokueleza pindi ukiwa gerezani juu ya kurudi kwa Morne akiwa amepona, hivi bado hakuwahi hata siku moja kuja kukuona?
Wewe acha tu rafiki yangu. Lakini mimi yote anamwachia Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndo anajua yote mabaya niliyokuwa nafanya nilikuwa nafanya kwa ajili ya nani.
Mimi sitaki nikusimange juu ya hilo swala, kwa sababu hata kama Morne ameolewa na mpenzi wake wa siku nyingi, lakini bado angetenga hata siku moja tu kuja kukuona. Sema tumwachie tu Mungu, kwa sababu yeye ndo analipa na malipo ni hapa hapa duniani.
Ni kweli kabisa ndugu yangu, lakini nilisema na naendelea kusema pia, hata kama Morne ameolewa na mtu mwingine, sitoweza kufanya ubaya wowote ule, aidha kwa Clayton au kwa Morne. Kwa sasa nahitaji kufanya kitu kimoja tu, nahitaji kuanza maisha mapya.
Kwa hilo nakupongeza sana, kwa sababu ni kauli ya kishujaa na ni maamuzi ya kishujaa. Ni wanaume wachache sana wanaweza kuwa na maamuzi kama yako. Kiukweli nakupongeza sana, ni maamuzi ambayo yako sahihi kabisa yani.
Mume wangu, naomba nikamsalimie mama. Ishakuwa muda mrefu sana sasa.
Mamako hakuhudhuria kabisa siku ya harusi yetu. Na alikataa kabisa sisi tusije tukakanyaga nyumbani kwake. Na alikukana kuwa sio mwanake tena. Sasa leo nataka kwenda kumuona. Unadhani itawezekana kweli?
Na jinsi yule ni mama yangu na ndo mzazi pekee niliyebaki naye. Japo alisema yale maneno, lakini mimi ndo mtoto pekee aliyebaki naye sasa.
Sawa. Mi sina pingamizi juu ya hilo. Wewe nenda, utakuja kunijuza kitakachojiri huko.
Asante mume wangu.
Asante, kushukuru.
Ujue Valley ni binadamu wa ajabu sana. Hivi unaanzaje kumwacha hai mwanamke ambaye umepoteza muda, umefanya kazi za hatari hatari kutafuta pesa ili ukamsaidia yeye, alafu eti leo baada ya kuwa umeshamsaidia amepona, amekaa sawa sawa, aenda kuolewa na mwanaume mwingine? Unakubalije kirahisi rahisi hivyo? Unaanzaje kwanza kumtizama kwenye dunia hii? Ah, mimi hiyo roho sina mshikaji wangu. Kiukweli kabisa yani.
Nafsi yangu inanituma kufanya hivyo. Na pengine kufungwa kwangu mimi inaweza ikawa somo kubwa sana la mahusiano kwa watu wengine. Kuna watu wanaweza wakafanywa kama nilivyofanywa mimi na wakaja kuamua kama nilivyoamua mimi. Tukawa tumepunguza kabisa mauaji ambayo yanasababishwa na kusalitiwa.
Haya, acha nikuelewe kwa sababu unataka nikuelewe. Anyway, mimi nimekuelewa.
Lakini vipi? Bado unafanya kazi na Mr. Regan?
Ah. Ujue mimi pia ni binadamu kama ulivyokuwa wewe. Toka umekaa jela hakuna mtu hata mmoja alikuja kukuona. Si Mr. Regan wala mama wala nani Barrick yule. Umekaa kana kwamba hawajui kwamba aliyekuwa ndani ni binadamu kama walivyokuwa wao. Walisahau kwamba wewe ulikuwa ni familia yao. Wakasahau kwamba umewatengenezea pesa nyingi sana. Hii kitu iliniuma. Mimi pia ni binadamu, nikawa nawaza kwamba leo imetokea kwa Valley, kesho itatokea kwangu. Nini kinatokea? Nilikuwa sina haja ya kuendelea kufanya nao kazi. Mimi nikaamua niachane nao. Na sasa hivi niko na chombo. Kutana na mwamba mmoja akanipa chombo, akaniambia tumia, nikusanyie hesabu kila mwisho wa wiki, baada ya mwaka mmoja chombo inabakia kuwa ya kwako. Kwa niko sasa hivi kama boda boda. Sisi kufanya tena kazi za namna hatari hatari namna hiyo yote.
Uko sawa ndugu yangu. Sasa hivi inabidi tuanze maisha mapya. Tena yasiyokuwa na shaka yoyote. Na pia inabidi tufanye kazi halali ambazo hazina tatizo lolote.
Na ndio maana mimi nimeamua kuwa boda boda sasa hizi. Sasa hizi mimi siitwi Paul Mafia. Mimi sasa hizi ni Paul boda boda. Boda boda, nitasimama nitafanya shughuli zangu, lakini mwisho wa siku najua kwamba chombo itabakia kuwa ya kwangu na maisha yangu yataendelea. Sitaki tena kufanya kazi ambayo itakuwa inahatarisha maisha yangu. Wakati mwingine wanasema Waswahili, usipofunzwa na mama yako utafunzwa na dunia. Dunia imenipa somo lingine jipya kabisa. Nimeona bora nikawa vitamu vya halali, kukula vitamu hivyo vya shida na kunusurika kumwaga damu.
Poa bro, mimi nipo hapo.
Mama, usijali. Tayari mimi nimeshalipa fedha zote ya matibabu. Na dokta ameniambia kuwa mgonjwa wetu ataruhusiwa baada ya mwezi mmoja kuanzia hii leo.
Nashukuru sana baba. Hata sijui nikulipe nini. Ila fadhila zako namwachia Mungu. Yeye ndio atajua cha kukulipa. Mimi nasema asante sana baba.
Usijali mama. Morne kwangu ana umuhimu mkubwa sana. Hivyo takuwa naye bega kwa bega.
Tunashukuru sana kaka.
Usijali dada, kuwa na amani. Sasa mimi niwaache, lakini nitakuwa nakuja kumjulia hali mgonjwa mara kwa mara, na kama kuna chochote cha dharura kitatokea msisite kuniambia. Nadhani namba zangu mnazo.
Hakuna shida, tunazo.
Sawa. Sasa nadhani hatutokuwa na deni lolote, dokta. Cha msingi naomba mgonjwa wangu apewe tiba kama makubaliano yanavyosema.
Hakuna shida, nikutoe hofu. Huduma tutakayompa ndio hii ya kiwango cha pesa ulichotoa. Haitopungua wala kuongezeka, ila jitahidi sana. Utakapotoka hapa umpeleke kule nilipokuelekeza. Atarudi katika hali yake kama mwanzo. Poleni sana.
Mimi nashukuru sana kwa msaada wako mpaka hapa tulipofika. Labda niulize kitu kimoja. Ni lini mgonjwa wetu atatoka hapa hospitali na kurudi nyumbani?
Mwezi mmoja kuanzia sasa.
Basi sawa, mimi naomba nikuache uendelee na ratiba zingine.
Asante, nashukuru pia.
Vipi baba? Hujatoka leo?
Nimeamua nishinde home tu leo.
Hello.
Mama, usijali. Tayari mimi nimeshalipa fedha zote ya matibabu. Na dokta ameniambia kuwa mgonjwa wetu ataruhusiwa baada ya mwezi mmoja kuanzia hii leo.
Nashukuru sana baba. Hata sijui nikulipe nini. Ila fadhila zako namwachia Mungu. Yeye ndio atajua cha kukulipa. Mimi nasema asante sana baba.
Usijali mama. Morne kwangu ana umuhimu mkubwa sana. Sasa nadhani hatutokuwa na deni lolote, dokta. Cha msingi naomba mgonjwa wangu apewe tiba kama makubaliano yanavyosema.
Hakuna shida, nikutoe hofu. Huduma tutakayompa ndio hii ya kiwango cha pesa ulichotoa. Haitopungua wala kuongezeka, ila jitahidi sana. Utakapotoka hapa umpeleke kule nilipokuelekeza. Atarudi katika hali yake kama mwanzo. Poleni sana.
Mimi nashukuru sana kwa msaada wako mpaka hapa tulipofika.
Morris,
Wewe ni nani? Mbona Maureen hakuwa kunieleza juu yako?
Mimi naitwa Valley. Ni mtu ambaye nampenda sana Maureen. Ila Maureen hakuwahi kunipenda hata siku moja. Na alishaniambia kuwa ana mtu wake. Kwa hiyo nimesema ni mchumba wake ili kusudi tu tuweze kumsaidia aweze kupona.
Okay, sawa. Madokta wanasemaje?
Maureen amepata matatizo makubwa sana.
Maureen. Maureen.
Naomba uniambie, mwanangu amepatwa na nini?
Ilikuwa ni ghafla tu, tulikuwa nyumbani akawa kadondoka, sijajua kipi kilichomsibu, ila tumsubiri daktari aje kutupa taarifa zaidi.
Nahitaji mtu mmoja anifuate ofisini kwangu. Mgonjwa ni nani wako?
Ni mtoto wangu.
Sasa mwanao hali yake sio nzuri hata kidogo, maana amepata heart stroke, yani mshtuko wa moyo, na hii inapelekea maisha yake kuwa 50 kwa 50.
Dokta, naomba nisaidie mwanangu aweze kupona, maana ndio mwanangu pekee, sina mwingine.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu kwa sababu mwanao anaonekana kuna habari ambayo alipokea ndio ilomsababisha kuwa hivyo. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia hali yake bado si nzuri na tumemwekea mashine za kupumulia.
Dokta, naomba nisaidie mwanangu aweze kupona. Nipo chini ya miguu yako.
Hatuna jinsi mama. Tumuombe Mungu tu.
Mama, dokta anasemaje?
Hana majibu. Amesema ya zaidi tuendelee kumuomba Mungu tu. Hana kingine cha kufanya. Ila Maureen amepata mshtuko wa moyo. Mwanangu, umeondoka ni mapema sana. Unaniacha mimi mama yangu. Tuchekane nani mimi? Maisha yako yalikuwa ya tabu mwanangu. Mungu amekuita mama. Kapumzike mwanangu. Nenda mama. Nenda mwanangu, nenda.
Hakika utabaki kwenye moyo wangu milele na milele. Mapenzi yangu hukuyaona, ila Mungu aliona vile nakupenda. Ukifika huko atakuonesha na utajua ukweli juu yangu. Wewe ni mwanamke wa pekee ambaye watu watakuchukia, ila wewe ni mwanamke pekee ambaye Valley atakusimulia kwa mazuri ambayo uliamini katika fikra yako. Maureen, Mungu akulaze mahali pema peponi.
Njoo karibu nami. Oh, amini peke yangu siwezi. Njoo karibu nami. Amini peke yangu siwezi. Mapenzi tulivu, na wewe ndo tabibu wangu, nidekeze, nisogeze, ukiniacha peke yangu utaniumbua mama. Nifinyange kama udongo, nibumbe bumbe utakavyo we. Moyoni umejawa mapendo, makopa kopa juu yako we. Nakuvisha pete ishara ya upendo wangu kwako. Mwenzako misina mchepuko, si unaona ndugu marafiki tena shoga zako wamekuja kuona ndoa yako. Njoo karibu nami. Oh, amini peke yangu siwezi.